Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa baad. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo niko hapa na uwepo wangu huu una jambo moja muhimu sana kwa kila ambaye atakayeweza kutufuatilia. Mwanzoni kijana huyu bwana haramu huyu wa Kiwahabi alitoa klipu na nikamjibu, na baada ya kumjibu tukaona kwamba mwanaharamu yupo anaogelea katika wanaharamu wake, tukaamua kuachana naye kwa sababu ni mwanaharamu tu mmoja anayefanya mambo yake ya kiharamu katika hali za namna hii. Baadaye tukampotezea sana huyu mwanaharamu huyu unayemuona hapo, lakini kaona kwamba eti anataka kukuza akaunti yake kwa kumradi Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, eti akuza akaunti yake kwa kupitia yeye kumradi shekhe jambo ambalo linachekesha sana, linashangaza sana, kitu ambacho we mwanaharamu mdogo wewe, wapo wanaharamu wakubwa wengi wameshindwa, vipi wewe? Akaja bwana akaeleza swala zima la ile mada ambayo kinachogusa swala zima la asamu. Ye akaja akaeleza tena, kwa kueleza kwenyewe akachukua nukuu za tafsiri akafanya ndio elimu yenyewe. Hebu msikilizeni huyu.
Kuna mada ambazo zilikuwa zimepita muda mrefu tumeshazisahau kuhusu aya ya 36 inayopatikana katika sura ya 17, Suratul Isra, iliyosema wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada ulaika kullu ulaika kana anhu mas'ula. Nikawa nimechambua vizuri kupitia akwali za maulama ya kwamba as-sam'a pale ni masikio na albasara pale ni macho. Lakini kakaangu leo ameamua sasa aje yeye kama yeye, kwa sababu ndugu yake imeshindikana. Eti amekuja kubainisha ya kwamba inna samaa walbasara, neno as-sam'u walbasar katika hii aya sio masikio.
Wewe mwana haramu, tafsiri haijawahi kuwa ndio elimu. Tafsiri ni habari ya kufikisha katika elimu. Sasa haya ni madhara ya wanaharamu wote duniani, wanahisi kwamba tafsiri ndio elimu yenyewe, alafu akishanukuu anahisi kwamba anawaaminisha wanaharamu na genge la wanaharamu wenzie kwamba nukuu za tafsiri ndio elimu yenyewe. Sasa mimi nakuahidi, kabla sijaingia katika jambo, kila utakapotoa nitakupopoa kuanzia leo mpaka utanyooka. Yani nimeweka nadhiri kabisa. Nilikuacha nikahisi kama nilipokaa kimya, mtu mwenye adabu mwanaharamu akahisi katunyamazisha, lakini hekima na adabu zetu zilifanya sisi tukalie kimya. Lakini mwanaharamu umekuja, nitakupuliza na nitakudhihirisha wanaharamu wako katika hali ya namna moja mpaka watu waelewe kwamba ni mwanaharamu tu mmoja ambaye anafanya anasema sema ili mradi naye aonekane akuze akaunti yake. Ndugu zangu, huyu kijana huyu yeye amekuja na akawa anasema kama ifuatavyo, eti tunamrekebisha na akirekebishwa basi akubali. Anayezungumza hivyo ni Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Wakati anasema yeye kurekebisha kwenyewe, akasema neno linaloitwa, akasema as-samu. Anamrekebisha Saidina Daktari Sheikh Yusuf Al-Ghazali kupitia neno hili as-samu. Ehe, wewe unasemaje marekebisho yako?
Na kama hakifahamu akikosea tutamrekebisha, na basi akirekebishwa akubali. Asema as-sam'u hapa si masikio, as-sam'u hapa si masikio, as-sam'u hapa si masikio.
Haya, mnadhani mmemsikia eti yesa ile as-sam'u ni marekebisho yenyewe, ndio hivi anavyosema. Jamani, Hebu zindukeni, hii ni hatari sana. Mkiona wanaharamu wa staili hii ni hatari sana. Epukeni sana kuwa na watu wapuzi, wapuzi na watu wapumbavu kama katika hali za namna hii. Twendeni sasa vizuri, mtapata kujua nini ambacho tunachokusudia zaidi. Huyu kijana mwanaharamu huyu alipokuja aliposikia Saida Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali aliposema asamu sio sikio, yeye akaja akasema hapana, hilo ni sikio. Sasa cha maajabu mtakuja kuona hapa mbele, ndipo mtakapoona kwamba huyu mwanaharamu huyu ni tatizo na hana chochote anachokijua katika masuala mazima ya kielimu. Hana chochote, ni mweupe kabisa. Karatasi lina nafuu hili unaliona hapa, lina nafuu kubwa kwa huyu mwanaharamu wa kiwahabi huyu pamoja na genge ambalo liko nyuma yake katika hali za namna hii. Sasa msikieni, akaja akasema, anasema kwamba isamu ndio sikio lenyewe. Sasa oneni hapa mbele mtakapomsikia mtajua kwamba huyu ni mweupe na hana chochote katika masuala ya kielimu anachojua. Na ukweli kabisa, mkae mkijua ndugu zangu, huyu mwanaharamu huyu yeye ametangulizwa. Hao waliomtanguliza wenyewe wanajua sababu gani wamemtanguliza yeye. Wanajua vizuri tu kwamba bwana, uwezo wa kukaa meza mwenye Said Dr. Sheikh Sudan Al-Ghazali hawawezi na haitokaa siku moja wakaweza kukaa katika meza naye moja. Afu eti Sheikh Diwan ndo akakae na wewe mwanaharamu wewe. Wewe mchanga kabisa kwenye wanaharamu wa kiwahabi. Wewe. Ah, jamani. Nitakupuliza mpaka utanyooka vizuri tu, taratibu nitakwenda na wewe neno kwa neno, bato kwa bato mpaka kieleweke, wala hakuna tatizo, tutakwenda vizuri tu. Haya, akaja ukijana akaendelea kusema hivyo ndivyo alivyoelewa, hivyo ndivyo ufahamu wake. Yani baada Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali kusema kwamba asamu sio sikio, yeye sau mwanaharamu huyu akaja akasema huo ndio uelewa wake yeye.
Hivyo ndo ulivyofahamu wewe. Hivyo ndo ulivyofahamu wewe. Hivyo ndo ulivyofahamu wewe.
Haya, nadhani mmemsikia, tunakwenda vizuri. Ehe. Sasa akaendelea kusema kijana, kwa hiyo kitakachoulizwa hapa na Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Mwanaharamu sana anauliza, anataka kufahamishwa sasa. Mwanaharamu anauliza ili sasa aweze kufundishwa.
Kitakachoulizwa hapo na Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Kitakachoulizwa hapo na Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Kitakachoulizwa hapo na Mwenyezi Mungu ni kitu gani?
Na sisi tunakwambia hapa ndio mahala pako kufundishwa. Utafundishwa vizuri tu bila tatizo. Hapa kufundishwa ni swala la kawaida, lakini kwanza kabla ya kufundisha nataka nikusomeshe kwanza, sababu level ya kufundishwa haujafika. Yaani wewe upo katika kusomeshwa, kisha baadaye ndio uje sasa usomeshwe. Si umeuliza? Mimi sasa nataka sasa nikusomeshe kwanza kabla ya kwenda kukufundisha. Maanake hata hiyo neno samu wewe mwenyewe hapo ulipo haujui, ndio maana unasema ndio sikio lenyewe. Sasa mimi nakusomesha kwanza hilo sikio kwanza ulijue. Ehe, akaendelea huyu mwanaharamu huyu anawaambia wanaomsikiliza, anasemaje? Ndugu zangu, nadhani umemsikia. Anasema uko ndani huko. Maana yake Sheikh Sufyan Al-Ghazali aliposema asamu sio hili sikio, ni sehemu inayopatikana ndani ya sikio ambayo kwayo ndio inafanyika mchakato huu mwanadamu kusikia kile kinachosemwa, ima ni kizuri au ni kibaya. Yeye sababu mwanaharamu anaambia watu, jamani, mmesikia sasa kule ndani ya sikio, humo ndani humo ndipo kunapatikana hiyo sehemu inaitwa asamu.
Ndani huko ya sikio ndipo panapatikana sehemu inaitwa asamu, na ndiyo ambayo itakayoulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndugu yangu mtazamaji, nadhani umemsikia anasema ya kwamba huko ndani huko ndo kuna kisehemu kinaitwa asamu.
Nasema ndiyo, wewe tu bado upo kwenye kusomeshwa, ndio maana haya huwezi kuyaona. Haya kwa aliyofundishwa kama sisi tunaona, lakini wewe unayesomeshwa huwezi kuyaona haya. Ni mambo makubwa yanataka watu waliofundishwa, sio waliosomeshwa. Sasa mimi nakwambia tunaendelea kutazama. Kisha akaja akasema huyu mwanaharamu huyu wa Kiwahabi, kuna kisehemu kinaitwa asamu, akielezea sasa ile sehemu ambayo Sayyid Dr. Sheikh Sufyan Al-Ghazali alipokuwa akieleza. Sasa asamu neno la Kiarabu.
Sasa asamu ni neno la Kiarabu. Sasa asamu ni neno la Kiarabu.
Nakwambia ndio, tena fasaha zaidi kabisa. Neno samu ni neno ambalo la Kiarabu tena fasaha, limenyooka. Wewe tu Ndio, kwa sababu upo kwenye kusomeshwa huwezi kulielewa hili. Asamu ni neno la Kiarabu ambalo linaonesha mchakato mzima mpaka mwanadamu kufika kusikia kile kinachosemwa, na si sikio. Na kama ingekuwa ni sikio tu, basi mbuzi ana sikio, ng'ombe ana sikio, punda ana sikio. Kwa nini nao wasiulizwe na hali ya kuwa masikio wanayo? Hujiulizi kwamba hichi ni kitu ambacho kama sikio tu, hoja ni sikio tu, sikio tu, mbuzi analo, kondoo analo, hakupewa dhamana ya kuulizwa kutokana na sikio lake. Kwa nini wewe mwanadamu ndio uulizwe? Hujiulizi kama kuna kitu ambacho cha ziada kiko ndani ya hili jambo? Lakini mimi sishangai kwa sababu natazama wewe mwanaharamu wa Kiwahabi, haya wewe upo katika level ya kusomeshwa, ukifika kwenye kufundishwa at least haya utayajua. Akaja akauliza sasa mwanaharamu huyu wa Kiwahabi, je, hii samu kwa Kiswahili ni nini?
Kwa Kiswahili ni nini? Kwa Kiswahili ni nini?
Mimi nakupa Kiswahili chake kilichonyooka fasaha kabisa. Tukisema asamu kwa Kiswahili ni sehemu inayopatikana ndani ya sikio inayofanya mchakato mzima wa yule na kinachozungumzwa na kusemwa na watu au kitu, na mwanadamu kupatikana kwa uchambuzi wa hicho kitu. Ndio neno, ndio Kiswahili fasaha cha neno asamu. Ili mtu asikie, ni mchakato ambao unaofanyika katika hicho kisehemu kinatoa ufafanuzi. Sasa hii sauti niliyosikia ni ya hatari, hii sauti niliyosikia ni ya furaha, hii sauti niliyosikia ni ya kuchekesha. Nadhani sasa mwanaharamu wewe unaanza kuelewa maana halisi ya asamu. Tunakwenda vizuri, na watu wenye akili timamu tayari wanaelewa kwamba ili ni debe tupu ambalo kazi yake ni kupiga mikelele isiyokuwa na maarifa ya aina yoyote yale. Akaendelea huyu bwana mwanaharamu huyu wa Kiwahabi huyu, ye sasa anakosoa, kauliza, hajapata majibu ya alichouliza, ye mwenyewe ajijibu, anasema hapana, hivyo sivyo.
Hapana, hivyo sivyo.
Wanaharamu umepanda sasa hapa. Hapa wanaharamu umepanda sasa.
Hapana, hivyo sivyo.
Kauliza ili ajibiwe, jibu halijaja, anajibu tena yeye, kwa sababu wanaharamu upo kichwani. Kwa hivyo mnaweza mkaona kwamba kama ni mtu pia mwenye akili. Ila jamani, kwa tu kweli, dalili za wanaharamu na dalili za wehu, wehu na matawi mengi, mnaweza mkamuona hivi wanaharamu wake, kumbe katika wehu wa kusema na yasema matawi ni mengi. Anasema sema, msifikiri kwamba ni uzima. Huenda akawa tayari kuna shida katika sehemu yake ya huo ubongo wake, katika sehemu ya akili zake. Kwa hiyo msishangae, ni swala ambalo linawezekana likawa katika hali za namna hii. Akaja akasema hivyo sivyo. Ehe, ukaendelea ukasemaje? Si kwamba uko ndani kuna kitu ndio kinaitwa asamu. Akajibu yeye sasa, huko ndani huko ya sikio hakuna kitu kinachoitwa asamu. Ehe, wewe unasemaje sasa?
Si kwamba huko ndani kuna kitu ndio kinaitwa asamu, kitaulizwa.
Kweli wanaharamu ni ugonjwa usio na tiba. Na wanaharamu kuwa ugonjwa usio na tiba sio wewe tu, ni wanaharamu wote duniani. Aliyokuanzisha wanaharamu wako yuko hivi, na wewe ambaye leo ni mjukuu wa wanaharamu unaendelea kuwa hivi, na watakaokuja kuendeleza taratibu hizi za kiwanaharamu watakuwa katika mfumo wa namna hii tu, katika hali za namna hii. Kwa hivyo hawa ambao waliokutuma wanaharamu waliokutanguliza mbele na ambao wanakufanya wewe tu kuuza akaunti kwa kupitia Sheikh Yusuf Al-Ghazali, huo muda hana, nitapambana na wewe jino kwa jino mpaka kieleweke. Mimi nilikuacha nikafikiri mwanaharamu yupo anacheza cheza, kumbe mwanaharamu kadhamiria. Sikuachi, nitakupuliza kweli kweli, na mambo yatakuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kisha akaja akaendelea akasema eti hii sehemu ya samu ndio kitakachoulizwa.
Kuna kitu ndio kinaitwa asamu, kitaulizwa. Kuna kitu ndio kinaitwa asamu, kitaulizwa.
Ndio, kwa sababu sehemu hiyo ndio ina upambanuzi wanachokisikia na unachoweza kujua kwamba hichi kitu ni hatari au ni salama, hichi kitu ni kizuri au ni kibaya, hii ni hatari au wewe katika hali za namna gani. Hapo ndipo ataulizwa kweli, kwa sababu panao utambuzi unaokufanya wewe leo unasikia yanayosemwa na wewe ukapata kuelewa kile kinachozungumzwa na mzungumzaji katika hali za namna hiyo. Bwana mdogo huyu akaendelea, mwana haramu huyu akaendelea, kisha akasema hicho hicho anachokiona hapo ni mchoro wa sikio. Akaleta, angalia mchoro wake huu hapo, kauleta eti yeye Ndo anataka afundishe sayansi yenyewe 0.000.
Naam, hicho unachokiona hapo ni mchoro wa sikio, ambapo sikio limegawanyika sehemu kuu tatu. Kuna al-udhunu al-kharijia, al-udhunu al-wusta na al-udhunu dakhiliya. Sikio la nje, la kati na la ndani. Sikio la nje lina qanatul udhun, lakini pia lina pina. Ukija katika sikio la kati utapata kitu kinaitwa tablatul udhun, almitraqa, as-sandan, arrukab. Ukija kwenye sikio la ndani kuna kitu tutakiona kinaitwa alqauqaa na alqanawatul hilaliya. Sasa ni sehemu gani ya sikio inaitwa as-sam'u?
Hiyo sikio yenyewe tu anavyoliita kwa kizungu, huo mchoro anavyoita kwa kizungu utacheka. Huo mchoro anaoita kwa kizungu huo ni hatari sana, utacheka. Lakini tumuhurumie, tunampa udhuru kwamba huko sio level zako, huko sio anga zako. Wenye anga zetu tumekaa hapa kimya, sio kama hatujui mambo, tuko deep katika mambo haya, sio mchezo. Kwa kaa hapo sasa nikusomeshe kwanza, alafu tutafika hatua kufundisha, nitaanza kufundisha taratibu ili sasa uweze kujua mambo namna yanavyoweza kwenda. Mwanaharamu huyu akaendelea akasema, baada ya kutoa mchoro wake wa sikio, kisha akaja akasema ambapo sikio limegawanyika sehemu tatu. Kumbe sasa baada ya kupitia darasa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali akajua sasa rasmi kwamba sikio limegawanyika katika sehemu tatu. Tunashukuru jambo la kwanza. Sasa akaanza kusomeshwa na akaanza kujua kwamba sikio pia limegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Asante. Tunasema hapo sasa kijana mwanaharamu anaanza sasa kusoma katika yale ambayo tutakiwa sisi, itakiwa sasa aanze kusomeshwa. Sasa anaanza kusoma taratibu, anajua kama Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali anayajua haya, na sasa leo anapita mule ambapo itakiwa toka mwanzo ajue kama sikio limegawanyika katika sehemu kubwa tatu katika hali za namna hii. Akaja akaendelea kusema, akasema sasa, kisha akaja mwanaharamu akaeleza katika mgawanyiko wa hizi wa hili sikio. Msikio ona maajabu. Yeye anapiga kelele kwamba asamu ndio sikio. Unasemaje?
Naam, hicho unachokiona hapo ni mchoro wa sikio, ambapo sikio limegawanyika sehemu kuu tatu. Kuna al-udhunu al-kharijia, al-udhunu al-wusta na al-udhunu dakhiliya. Sikio la nje, la kati na la ndani. Sikio la nje lina qanatul udhun, lakini pia lina pina. Ukija katika sikio la kati utapata kitu kinaitwa tablatul udhun, almitraqa, as-sandan, arrukab. Ukija kwenye sikio la ndani kuna kitu tutakiona kinaitwa alqauqaa na alqanawatul hilaliya.
Sawa, nadhani mmemsikia. Ehe, hilo sikio limegawanyika katika sehemu ngapi?
Ni mchoro wa sikio ambapo sikio limegawanyika sehemu kuu tatu.
Sawa. Sasa nadhani mmepata kumsikia vizuri huyu mwanaharamu huyu wa Kiwahabi. Sasa basi, cha kushangaza basi, anachokuja maelezo yake ni mengine, anachokuja kukileta ni kitu kingine. Hebu tazameni, mtapata kujua kama huyu ni mwanaharamu tu wa kawaida ambaye hana chochote anachojua katika masala mazima ya kiilmu. Kwa nini nasema hivi? Hebu msikilizeni. Ehe, hizi sehemu tatu za sikio, sehemu ya kwanza inaitwaje?
Kuna al-udhunul kharijia.
Hapana, kwa mujibu wako ilitakiwa useme asamul kharijia. Ehe, soma tena hii sehemu, hii sikio la kwanza linaitwaje?
Kuna al-udhunul kharijia.
We makosa. Hebu soma hivi ninavyokufundisha. Asamul kharijia, takiwa usome kwa mujibu wako wewe. Hebu soma tena nikusikie.
Kuna al-udhunul kharijia.
Wana haramu upo kichwani.
Ndio ninaposema kwamba huyu hana anachokijua, na ndio maana tukasema al-udhunu ni kitu kingine, as-sam'u ni kitu kingine. Ndio maana yeye mwenyewe hawezi kusema asamul kharijia. Ndio maana yeye mwenyewe anajua kwamba kwa kuwa sikio ni kitu kingine, asamu ni kitu kingine, ndio maana yeye pia akapata majibu kwamba hili likiwa la nje haliitwi asamu, linaitwa al-udhunu. Nadhani mnaelewa vizuri sana. Ndio maana nikisema mwanaharamu tulipomkalia kimya alihisi kwamba yeye anajua, lakini sisi ile nidhamu tuliyopewa na heshima tuliyokuwa nayo tuliona kwamba tumuache mwanaharamu yupo ndani ya wanaharamu wake, kwa kuwa tayari kajaa. Nitakupuliza kweli kweli, sikuachi neno kwa neno, tutakwenda katika neno baada ya neno mpaka kieleweke. Yani wewe kukaa na meza moja na Daktari Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali, yani kupoteza wakati bure tu shekhe wetu, swala ambalo haliwezekani. Sio wewe tu, au wanaharamu wakubwa hawawezi kukaa naye. Sikio la kati wewe unalihitaje?
Al-udhunu al-wusta.
Haki ya Mungu, unajua kuna mtu anaweza akaleta mchoro, lakini mchoro huo anauleta hata haujui ni mchoro wa nini. Unaweza kuona mauzauza mtu akaeleza mchoro wa jicho akaeleza ndo sikio lenyewe. Unachokiona hapa. Kwa sababu gani? Yeye anasema asamu ndio sikio la kati. Sasa hebu tazameni hapa. Sikio la kati unalisemaje? Linaitwaje?
Al-udhunu al-wusta.
Hapana, kwa mujibu wako ilitakiwa useme asamul usta. Kwa mujibu wako wewe ilitakiwa useme asamul usta, sio al-udhunul usta. Hapana. Na kufundisha sasa, sema hivi asamul usta.
Al-udhunu al-wusta, al-udhunu al-wusta.
Hapana, hutaki kusema hivyo. Na kufundisha tena, sema hivi, ilitakiwa useme sikio la kati, ulitakiwa useme asamul usta kwa mujibu wako wewe, na sio udhunul usta.
Al-udhunu al-wusta, al-udhunu al-wusta.
Ilitakiwa useme asamul usta ili sasa uwe umekwenda sambamba na maneno yako, na ndio maana wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba udhunu ni kitu kingine, asamu ni kitu kingine, na ndio maana mchoro wako mwenyewe hauelezi sala zima la asamu, linaeleza aludhunu katika hali za namna hiyo. Ehe, sikio la tatu wewe unalisemaje?
Na al-udhunu dakhiliya, na al-udhunu dakhiliya.
Hapana, kwa mujibu wako ilitakiwa useme asamu adakhilia. Kwa mujibu wako wewe ilitakiwa useme asamu dakhilia, ili sasa hayo maneno yako uyasadikishe vile ambavyo ulivyoyazungumza. Na ndio maana wewe unajua kwamba mchoro wako wenyewe umekuletea kitu kingine na wewe unasema ni kitu kingine. Maana yake ni ishara ya wazi kabisa kwamba asamu ni kitu kingine na udhunu ni kitu kingine. Kwa hivyo ndugu zangu, msichanganywe na huyu mwanaharamu. Ni mwanaharamu ambaye maarifa ya masala ya kiilmu hajui chochote kabisa. Anachokifanya ni kukamata kamata tu ili wanaharamu unapopanda aje aseme seme katika media katika hali za namna hii. Sasa mimi nikwambie ndugu zangu, ili mpate kuelewa vizuri, sasa lazima katika hii sehemu ya sikio la ndani hili tunaposema al-udhun ad-dakhilia, ni katika ndani huko ndipo kuna kitu kinachoitwa atabiliyu, ambacho hichi kina kitu kinachoitwa al-mitraq, maana yake nyundo. Hii nyundo inafanya kazi zifuatazo. Moja, unaposikia sauti langu mimi linakuja kwako, linakuja katika sehemu linakuja kama sehemu ya hewa yenye mingurumo na mivumo. Inapofika katika sehemu atabiliyu, hapo unapata al-mitraq. Nachokifanya yenyewe pale inaibadilisha ile sauti, inagonga pale mbab, ikishagonga pale mbang, kama sauti ni nene itagonga katika hali ya unene wake. Ikiwa sauti ni jembamba itagonga kwa wembamba wa sauti lililo ifika katika sehemu hiyo ya ndani ya sikio la huyu mwanadamu. Na kisha baada ya pale inabadilishwa ile sauti kuja katika hewa, mingurumo na mivumo, inakuwa katika mfumo wa umeme. Na kisha baada hapo inachukuliwa ile mfumo wa umeme ule unakwenda katika sehemu ya ubongo unaitwa markazu samii. Ndiyo sehemu ambayo sasa mwanadamu anaanza kufasiri kile ambacho kilichosikika, kwamba sasa baada ya pale ndio utapata ile sauti ni nzuri sana, mtu huyu anasoma vizuri. Hapo mwanadamu sana anapata kujua kwamba sauti ni ya fulani, anasoma vizuri, naipenda namna ambavyo anavyosoma. Lakini pia sauti hili ni la risasi, tukimbie mahala hapa si salama. Lakini pia sauti hii ni hatari, kwa maana hatutaki kuendelea kuwa hapa. Au sauti hii inamfurahisha yule anaisikia, basi nafsi yake, mwili wake Unatulia, una relax katika hali za namna hii. Hapa ndipo sehemu ambayo kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio sehemu ambayo itakayokuja kuulizwa, na sio hilo unalolingania wewe kwamba sikio hili haliulizwi. Kwa hivyo ndio maana ndugu zangu, tunaposema kwamba huyu mwanaharamu huyu hajui chochote katika masuala mazima ya kielimu, muelewe kwamba ni kweli kwamba hajui chochote, na ndio maana mnaona anakuja kuporoja poroja hapa, ni porojo tu zisizokuwa na maarifa yote. Lakini nikwambieni, nikupeni tahadhari na angalizo kwamba wanaharamu wa kiwahabi wengi duniani kote wanahisi kwamba tafsiri ndio elimu yenyewe, wanahisi kwamba neno kitafsiri kwamba ndio elimu yenyewe. Nitakupeni mfano mfupi. Ninaposema nimesikia, maanake wewe akili yako na tafsiri yako na kutuma ni nini? Ni hili sikio. Nikisema neno nimesikia ni mchakato wa kile kilichosikika tayari nimekipata kwa uhalisia wake, ndio maana tafsiri halisi ya nimesikia. Lakini nitaja sikio nagusa kitu kingine kabisa ambacho hakihusiani na neno nimesikia. Mimi nikwambieni tu kwamba tayari tumeona kwamba huyu mtoto huyu wa kiwahabi, mwanaharamu huyu, ni kwamba chochote kile cha katika masala ya kielimu hajui zaidi ya kusema sema tafsiri, na tafsiri yenyewe hanazijua katika hizo tafsiri nazo tafsiri, sababu tafsiri yenyewe pia zimeviza elimu ndani ya tafsiri hizo, haziji tu tafsiri katika hali za namna hii. Kwa mimi nikwambie ndugu zangu, hapa hii nimeanza na kila napokuja nitaruka naye, iwe mchana nitaruka naye, iwe usiku nitaruka naye, iwe asubuhi nitaruka naye, iwe jioni nitaruka naye. Sasa nimetangaza rasmi, sitamuacha. Yani kama kajaa kwenye mfumo, basi mtoto kajaa na anapewa. Sasa huu ni wakati wa kumpa tu katika kile ambacho anacho kitaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.